Mimi hadi nafikiria ile alibeba kama kubeba mkojo wa mtu.
Wala shuku ni kali beba mkojo wa mtu.
Kama alibeba mkojo ama awe alifanyaje basi? Alikuja na hiyo tester yenye tulimpatia, alienda akabadilisha huko ndani. Hata sijui tulichanganyikiwaje hatukuenda naye huko ndani tukamwangalia.
Hello, what's up guys again, welcome again to LevyneTV. So guys, today mkiangalia hapa nimeweza kutafuta Abdul na nimemleta hapa. There's a thing alikuwa anataka aongelee, so nikaona it's better nimlete hapa na for the clarity na nyinyi mafans wenye mnaendelea kufuatilia this story so that you may know what's happening. So guys, kindly remember to stay tuned. Kaa hadi mwisho tafadhali, usiweze kung'atuka. Alafu kindly remember to like this video, comment, alafu pia usisahau by the way kusubscribe. We are heading to 50K subscribers. So by the way, nimeona mna respond vizuri kwa comments. So guys, niwekeni comments hapo, zinisaidia sana na zinanipea na mwelekeo wa kuweza kwenda mbele. Abdul, mambo?
Mimi siko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa.
Siko sawa kabisa, siko sawa.
Yeah, so unajua niliongea na wewe jana na ukaniambia kwamba ungetaka kwamba uweze kuja hapa, na by the way there's a thing tulikuja hadi kwako na Bella hatukuweza kuwapata. Na unajua Bella ameweza kuchukua hii kesi kwa polisi. Umejua hilo?
Nilisikia, lakini si ile siku mimi nilikwambia siendi kwangu, mimi hadi sijarudi huko mpaka sasa.
Hujarudi huko?
Toka ile siku ya nini mpaka sasa sijafika tena.
Hujaenda kwa nyumba?
Sijaenda kabisa.
Juu tulikuja tu kupata mtu yote. Grace pia hatukuweza kumpata.
Mimi hata sitaki kujua mambo yake huyo mtu. Usiniambie kabisa story zake. Huyu achana naye kabisa.
So najua this thing by the way imeleta vitu mingi na fans wamekuwa wakirespond huko sana na wakisema kwamba like Grace hana adabu na responses zake si response mzuri. So mi ningetaka nijue mwanzo, uniambie ungependa kunitafuta, na by the way time nilikuja huko sikuwapata, tungeongea, but sasa uzuri nimekupata hapa, umefika hadi hapa. So nataka tufunguke roho bro. Unajua this time nimekuwa tukipatana na wewe, nimekuwa kupatana na wewe na Grace na Bella, but wewe kaa wewe peke yako individually, sijaipatana na wewe tuweze kukaa, tuweze kuongea na ndio tujue nini tunafanya next, na tujue na nijue mwelekeo ni upi kutoka kwako. Sasa hii hapa hamna Grace, hamna Bella hapa. Uweze tu kufunguka roho yako, uniambie venye kuko bro, na mimi na try my best to solve this case. Juu mimi siwezi taka like hii case like ikuwe inaegemea huku na huku na boldness, unaona, unaelewa kuna jambo vingine ambayo uniambiangi maybe, but sasa tuko hapa mimi na wewe. Uweze kufunguka roho uniambie kuko hivi na hivi na hivi, ndio nikijua venye na solve this thing, najua venye na solve kwa uzuri.
Sikia ni hivi, unaona? Mimi si eti kuwa Grace simpendi, unaelewa? Mimi si eti kuwa simpendi, lakini unajua ilikuwa tu haraka, yani ile haraka sana hiyo process yako. Unajua ni mtu yani ambaye kama tulipatana tu tukachukuana, ndo yani ile tunajaribu kwa kusema acha tujaribu tu. Alafu ikatokea hivyo. Na hadi sikuwa ninajua kuwa kuna watoto. Nilikuja tu nikajua, sikuwa najua.
Huko unajua ako na watoto.
Nilikuja tu nikajulia hapo mbele mbele sasa. After hiyo sasa ndo nimekuja kuelewa hivyo, unaona? Sasa
Najua Grace alifanyiwa loyalty test. Alifanyiwa loyalty test ya kwanza. Hata mimi the time tumekuja kwa nyumba tukifika, hata the first time tukifanya mimi sikuwa najua kwamba huyu ashaifanyiwa loyalty test. Juu mimi ningepaswa mbarika huko. So mimi baadaye ndo nakuja kupitia comments naona mafans wakisema huyu dem ashaifanyiwa loyalty test kwa channel nyingine. So hapo ndo niliweza kujua like ha, kumbe Grace ashaifanyiwa loyalty test.
Hiyo si mbaya, mnaelewa? Si mbaya, si alikuwa huko, unaona? Lakini ni kama after kunini kuachana na ule sasa, alikuwa ni kama hana mahali kwa kukaa, unaelewa? Sasa ndo akakuja akapatana na mimi, ndo akajishikilia. Ndo maana sasa hivi unaona ni kama akitoka kwangu ajue ataenda wapi. Ndo unaona sana ana insist hivyo, unaelewa? Kabisa. Yani, sasa huyu mtu yani venye mimi nimemwassess hivi, huyu dem ni muongo sana. Ameshinda tu akinidanganya, akinidanganya, akinidanganya. Sasa kila siku ikisonga unapata kitu nyingine, uongo mwingine imeongezeka. Kila siku ikienda kuna uongo mwingine imetokea, unaona? Sasa hadi issue ya mimba sasa mimi ndo sielewi. Unaelewa? Hapo yani mimi ndo nachanganyikiwa kabisa. Sijui kama yani Sijui nitafanyaje maana
So nikuulize Grace mkipatana na yeye. I think umeniambia mmepatana na yeye, uliniambianga asile, umeniambia ile time ingine uliniambia kwamba mlipatana 2 months na umekaa katika hiyo nyumba. But alikuwa akikuja na akienda kwa hiyo huo mwezi, hiyo miezi mingine ilikuwa 8 ama 9 kwa hiyo kwa huo mwaka.
Alikuwa anakuja tu anaenda. Sasa ni kama ni ile yani ako kwa process anakuja, mimi sielewi. Unaona, mara akikuja anakuja kama na nguo yake moja anaweka, anaiacha, anajifanya amesahau, arudi.
Alikuwa anakuja anaweka nguo anaenda, anakuja akaacha kitu kimoja kimoja.
Sasa yani mpaka mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, yani by the time namuona ndo amesettle. Anasema sasa mimi tutaishi hapa, nitakuwa nalipa rent nini? Mi singeweza kataa, unaelewa. Mimi nikasema basi acha venye hata bibi yangu hayuko lakini kama yuko rada kukuja. Sasa mimi ndo nilikuwa najua akimaliza contract.
So okay, wait a minute. Wataka kusema kwamba Grace akikuja, wewe kuwa na nia ya kuingia katika ndoa na yeye.
Mimi by the way mimi ni mtu tu yani ile tu unakaa tu yani ile unamalizana na nini inaenda, lakini sasa yeye yani kama alinizidi ujanja, unaelewa, anakuja tu manze demu sijui alinilisha nini, mimi sielewi.
Kuna kitu kingine bro ningependa kukuuliza na usikie na usifeel usichukulie kwa ubaya by the way. Sawa?
Sawa, niulize.
Mbona Grace anakaa mkubwa kukuliko kimiaka, kusema tu kweli?
Huyu ni mama, si eti ni uongo.
Eh? Bro, eh?
Oh, mwanangu, wakati mwingine unaweza fanya kitu alafu baadaye unakaa tu peke yako ukishinda kujutia tu. Unajua wanaume pia tumeumbiwa tamaa. Sasa ile tamaa ni tamaa fulani yani. Yaani sikia nikwambie ukweli wenye hamjui. Huyu ni kama yani anashinda akisema mimi ndio nilimkatia, lakini kuna venye yani nini yani anakuonyesha kwa yani ni kama yeye ndio alikuwa ananitaka, unaelewa? Sasa kila time ni vituko tu namuona akifanya hivi akifanya hivi. Sasa mimi mwanangu nikaingia kwa shimo, tamaa yangu yani
Ukajikuta umeingia kwa mtego.
sasa hii ndio unamuona sasa ndo amekwamilia kabisa yani
Na sasa ako na mimba yako.
hiyo mimba siwezi sema si yangu, lakini
Umekubaliana ako na mimba kwa sasa. Uko nini umekubaliana like ushaweka kwa mind ako na mimba, ako na mimba yako.
mimi hadi nafikiria ile alibeba kama hakubeba mkojo wa mtu,
Wala shughuli ni kali beba mkojo mtu.
kama alibeba mkojo ama awe alifanyaje basi? Alikuja na hiyo testa yenye tulimpatia, alienda akabadilisha huko ndani. Hata sijui tulichanganyikiwaje hatukuenda naye huko ndani tukamwangalia.
Ajua mimi by the way fans wamekuja kuongea hapa. Mimi sikufikiria like inaweza tokea kwamba abebe the test ama enda abadilishe vitu. Juu mimi nakumbuka time tulifika tu kwa nyumba. The time tulifika kwa nyumba hivi akasema chaba abadilishe na huko ndo kabadilisha, nikaongoja huko nje. And the time tulienda kwa daktari, kwenda kwa daktari akakataa. Unaona? Lakini hapo katikati katika kuangojea kuna a time ilipita akaenda kwa jirani, sijui alikuwa anaenda kuchukua nini kwa jirani na akakaa na akarudi. Unajua the time tulimngojea na akakuja. Ndio tukaenda kwa Brighton.
Mimi ndo nilikuwa nakwambia mbona akatai kwenda twende OC, sijui OC ni mbali au chemist, yani anatupeleka peleka tu hivi yani. Mimi si udemu ni muongo, ni shetani kabisa yani. Mimi hata sijui,
So hilo ndio jambo ambalo linafanya like wewe uone ni kama anakucheza na hujaamini kwamba mimba ni yako.
mimi sijaamini na hata sasa hii mimi leo yani kama utafaulu, mimi nataka unisaidie kitu leo. Nataka unisaidie kitu.
Kitu kipi hicho?
Upate simu yake tuisanitize yani bila yeye kujua, tuangalie, unaona?
Wajua, by the way, I was to say that because the fans wameongea about that sana. Wamesema kwamba why don't you sanitize Grace simu?
Hiyo unafaa.
So pia una prefer kwamba tuweze kuisanitize.
Hiyo simu niipitie, hapo kuna mambo hapo ndani yamejificha. Alafu yeye ni yeye tu kuongea midomo mingi, yani mtu hata kupita anaropokwa, yani matusi, yani mtu hata ana heshima, yani jimwili kondoo kabisa. Yani oh, mimi hadi sijui nikipatana na yeye, hata sitaki kumuona. Sitaki kumuona kabisa.
So pia una prefer tuweze kufanya sanitization.
Tuangalie hiyo simu vizuri sana, tutajua tu.
So guys, as you said, Abdi pia amekuja. By the way, unapitanga comments ambazo fans wanaandikanga kwa videos ambazo naweza kuzifanya.
Mi nawaona, naangalia angalia hapo, naona watu
Unaangalianga? Do you take the advice ambazo wanapeana huko?
nashukua watu wanasema we potea, achana na wewe, unaenda kwa mke wako uendelee na maisha.
Na mbona ukasema kwamba ni vigumu uweze kumwacha Grace once na utoke? Unajua watu wengi wameprefer like kutoka kwa Grace na uende mkae na Bella.
Ude mnyama sana. Hata anaweza kutumia watu uliwe bure.
Sasa ndio maana unaogopa like unaenda kwanza chuka ikae tu na yeye.
Ama hadi akuja avamie mke wangu. Unajua mimi napenda mke wangu, unaelewa? Nampenda sana. Sitaki aingie kwa shida sababu yangu, unaelewa?
So bro, juu umekubali kwamba tuweze kusanitize ili niweze kuwa bold. Na guys, tukifanya hii video that means sitaipost before to sanitize Grace. So kama unawatch hii video, jua kwamba tumeweza kusanitize Grace. Juu akiona baby pia anapitanga hizi vitu na atajua na anaweza fanya nini. Anaweza futa hiyo simu yake na atoe messages. So kama unawatch hii video, jua kwamba nimeweza kusanitize Grace. Na tunataka kujua ukweli. So bro, juu umesuggest kwamba tuweze kusanitize Grace, ili niweze kuwa bold, lazima pia wewe nikusanitize hapa sahi.
Sasa hivi mimi niko sawa, mimi sina shida.
Uko sawa? Leta simu yako bro.
Acha niweke.
Na mimi nikipata kitu kibaya, mimi nasema tu hapa direct.
Hakuna kitu by the way hapo.
Hakuna kitu.
Mimi niko sawa.
Acha nipite kwa call log. Acha ni search. Kwanza nipitie call log nione kama kuna mtu umesave jina kwa jina lingine. Kuna Dorca Su ni nani?
Au huo dadangu huyo.
Ni dada yako? Dorcas. Okay.
Madi kama mimi naweza mpigia simu.
Ah, ina shida. Kama ni dada yako ni sawa. Sawa, naona hapo kwa call log siko sawa, acha niingie kwa messages. Kwa messages hapa naona ni Safaricom, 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 M-Pesa. Kuna John. Hebu niwekee WhatsApp hiyo ni fingerprint hapo hivyo. So guys, acha tuangalie WhatsApp yake pia so that tuangalie kama iko sawa. Hapa search majina kaa babe. Hapa babe naona hujamuita mtu yoyote. Search honey. Haujamuita mtu yoyote. Search darling. Hujaweza kumuita mtu yoyote. Si. Haujamuita mtu yoyote.
Mimi nakwambia mimi sina shida.
Director, search jina lipi tena? La mapenzi.
Te amor.
Tiamor. Eh, unamuitaga Tiamor?
Ama mi amor.
Unamuitaga Miamor?
Aha, zima majina eh.
Okay, acha niangalie. Miamor. Hamna. So bro, acha niulize, Grace umuitangi au majina matamu?
Yeye ndo anashinda tu akiniita mimi.
Bella haumuiti majina matamu. Mbona hivyo jameni?
Bella unajua nini? Ni kitambo tumeongea. Mwanzo
Ama unaogopa kuchat na yeye mwanzo?
si eti naogopa, unajua. Lakini kitambo tumeongea, alafu ule ni watu tunapigiana tu simu sana sana. Tunaongea. Mwanzo story ya Bella mimi nilikuwa nakuomba upatane na Bella ongee na yeye, unaelewa?
Yeah, Bella, I'm trying that. Bella unajua tangu ile siku aliweza kupata stress imekaa by the way. Guys, mnashinda Bella ameenda wapi? Bella yupo lakini since that time ni kama but nitaweza kumtafuta na tuweze kuongea.
Na kama ataona pia hii video anisikize yani kama.
Ndio ile Bella, tuseme tu Bella na watch video. Unaweza ukamwambia nini?
Sasa mimi Bella, mimi nakwambia mimi nisamee, mimi sikufanya kupenda kwangu. Unajua sijui nitasemaje, yani ni kitu tu ilitokea tu. Udem yani hakuna nini, yani hakuna venye mahali tutapelekana. So mimi nataka tu unielewe, tuangalie venye tutafanya, tutoe huyu mtu alafu turudiane. Sasa kama hadi kama ni kuachana, uko na mtoto wangu, alafu pia vitu karibia kila kitu chenye kiko hapa kwangu ni chako, tumesaidiana kununua, unaelewa? Sasa hiyo kitu yani inanisumbua akili sana venye uko sawa, alafu wazazi pia hadi walikuwa wananijua yani natatizika ujue. Mimi nasumbuka sana. So wewe tafuta venye tutaonana at least tuone kama tutafanyaje. Ndio hivyo, mimi huo ndio ujumbe nakupatia sasa hivi.
Unajua Bella aliweza kuwa hurt vibaya sana by the way. So unasema kwamba Grace uliweza kumleta kwa nyumba kama rafiki, lakini katika huo urafiki ikapelekea mkakaa pamoja, na kwa sasa Grace analia kwamba anayo mimba yako.
Najua ni Bro, mimi hadi nashangaa. Hii mtego ilikuwa kali. Mtu anakuja yani anaingia, yani hujui kama anaingia ama anatoka, yani huyo Grace huyo.
Anaijua kazi wana. Mtu anakuja na kinguo kimoja mara nguo mbili, ah, nilisahau. Sijui ni siku nyingine. Ah, by the time una realize bag yake yote hapo kila kitu kiko ndani.
Hey guys, guys, guys.
Unaelewa? Sasa mtu kama huyo
Apata shaacha hadi viatu hapo.
utamfukuza, yani sijui hadi alafu sasa ndo anakuambia sasa mimi naona acha nitakuwa nalipa hii rent. Sasa ukijua si unajua mambo ni mengi, hela haitoshi mtu. Alafu kuna mtu amejitokezea hivyo anasema atalipa nini.
Yeah.
Mimi nikamwambia sawa, for the time tuko hapa, wewe hakuna shida.
Maybe sisi ukatupa chance. Lipa basi. Alafu inaelekea unaweza kula lile tunda la Eden alafu mambo yanaweza kuharibika.
Kumbe ndo naingia kwa mtego yani. Sasa mtu anasema yani hii ni kama ni mchezo fulani, ni game fulani yani alipanga ni
I think so guys, I think if you are watching this video, by the way, hizi videos huwa zinasaidia sana. There may be a person, other person mwenye anaenda through the same as this yenye ina happen hapa kwa Abdul, katika Grace na katika Bella. So this thing inafaa ku happen as a lesson to you guys. Pia nyinyi inaweza faa kuwasaidia sana. And you may know unaweza jipata pia kwa shida kama hii. And through watching hii video pia inaweza kukupa maarifa na pia unaweza jua on how to handle the situation. So for me here as Levyne kutry kwamba kumake sure like kila kitu inaenda poa. Hata kama kumetoka mashida hapa hivi, mimi na make sure kwamba kila kitu inarudi fresh. Na sisi kazi yetu katika kusanitize ni kumake sure kwamba watu hawacheat na kumake sure kwamba loyalty inaweza kuremain katika familia, na tukipata na cheat tunaku expose hapo hivyo na kila mtu anaweza kuona, na si hatufanyi kwa ubaya ama kuharibia watu ndoa, hapana, ni ile katika kusaidia ndoa, sivyo Abdul?
Ni hivyo sasa. Unaona Levyne, kitu yenye inaniuma zaidi yani ni ile mtu umekaa yani umetulia hiyo time yote manzee. Si unajua Bella alienda hiyo Januari mpaka sasa yani nimetulia, tuna focus na vitu zangu tofauti, unaelewa, tunaongea poa. Sasa kidogo tu muda huu kidogo yani ndo mtu ndo anakuja hapo from nowhere yani, alafu ndo kila kitu kinaharibika kabisa yani, unaona.
So wacha tukatishie hapa na what I'll say is that umesuggest tuweze kufanyia Grace and that's what we're doing.
Wewe utafuta.
Tunatoka hapa direct tuende kwa Grace sahi.
Mimi nataka sanitize hiyo simu yake hiyo tuone. Huyo mimi namshuku sana, namshuku hiyo mimba mwanzo mimi si yangu. Mimi sitaki kudanganya. Hiyo mimba si yangu. Hiyo ni kama ali realize ako nayo ndo akaanza kuja polepole.
Umekataa kabisa.
Hadi kwa sijui iko na mwezi mmoja sijui nini. Mimi siamini.
Okay, ni sawa. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho na thank you so much for your support. Na kuna ma haters ambao wanakuja hapo inbox wanakuja kuongea vitu hata sielewi. Haters, by the way, keep on hating. Keep on hating na no problem. Na mimi kitu nasema for this far penye nimefikia ni God. So hata kama uko hapo unasema sijui Levyne watu naongea unakuja kuongea vitu hakuna and you know yourself, why keep on talking? Na I don't care, by the way. I don't care. Kama unakuja kwa nini hapo unakuja kuongea kitu hakuna, just come and talk. Na tumewazoea, nyinyi ndio wale like mna make sure like mtu asonge mahali mtu anarudi nyuma, but I don't take it to the heart. Kitu nazidi kufanya ni kuzidi kuwaombea na Mungu aweze kuwabadilisha na mjue chenye mnafanya si kizuri. Kwa mwenye na kuongelea unajua maybe unakuja kuwatch na unatazama, jua like what you are saying is not a good thing, na mimi nazidi kukuombea. So guys, for my fans nasema thank you so much, na kwa comments ambazo mnazitoa hapo chini mimi nashukuru, na for the support nasema tu thanks, na tunaenda kuvuka mwaka. What I'm wishing for you is the best, na mwaka ambao unakuja uweze kuwa a very prosperous year for you, na kwa nini ambazo kutimiza this year, na mimi nakuambia kwamba in the next year utimize na utimize zaidi na uweze kusonga mbele. So guys, stay tuned for the another next episode. Kindly kuja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe, kulike hii video na pia kuweka your comments hapo chini ili tuweze kujua on how to handle these issues. So guys, let's meet on another next episode. Thank you.